Tena mwanafamilia wa chaneli yetu ya Biomedia, nikuulize umesubscribe? Kama bado mwanakitaa, endelea kusubscribe ili basi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako Biomedia itakuwa imeweka habari zake. Tunaweka kwa ajili ya kwako ili uweze kuhabarika na kuweza kufahamu nini ambacho kimeweza kumake headline kwa kina na kwa undani wa matukio hayo. Unaungana nasi Biomedia. Usiache kutazama mpaka tamati. Official Rose D on the microphone. Leo niko na story ambayo Mange amemjibu Zari baada ya kuweka wazi yuko tayari kuwapima DNA watoto aliozaa na Diamond Platnumz. Mbona kama ana hofu? So ni mfanyabiashara na socialite maarufu kutoka nchini Uganda ambaye pia ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Amevunja ukimya kuhusu tetesi zinazoenea mtandaoni zikimuhusisha na kauli zinazodai kuwa Diamond Platnumz hana uhakika na ukoo wa baadhi ya watoto wake. So kupitia kauli yake, Zari amesema kwa msisitizo kuwa watoto wake wawili aliozaa na Diamond Platnumz, hapa tukiwa tunamzungumzia Princess Tiffah na Prince Nillan, ni wa Diamond Platnumz bila shaka ya aina yoyote. So nipite na nukuu ya Zari, anasema kwa sura tu hakuna shaka watoto wangu ni wa Diamond, alisema Zari huku akikanusha vikali uvumi huo unaoendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Zari anaeleza sababu ya yeye binafsi kutoambatana na watoto hao kila wanapotembelea nchi ya Tanzania ambako ndiko anakoishi baba yao ambaye ni Diamond Platnumz, akifafanua kuwa sasa wamekuwa na wanaweza kusafiri wao wenyewe. Anasema wamekuwa sasa wanaweza kusafiri bila mimi, na pia kwa kuwa mimi ni mke wa bwana Lutaaya, siwezi kukutana na Diamond kibinafsi kwani ni kumkosea heshima mume wangu wa sasa. Aliweza kuongeza hayo bidada Zari kwa uwazi kabisa. Kauli hiyo imeleta msisimko mkubwa sana mitandaoni, huku wengi wakimpongeza kwa ukomavu wake wa kuzungumza kwa staha, huku akilinda heshima ya ndoa yake ambayo kwa sasa hivi yuko nayo. Kwa maneno hayo ya utulivu kabisa na ya busara kutoka kwa mwanamama tajiri mwanadada Zari the Boss Lady, kufuatia kauli ambayo aliyekuwa mume wake zamani na mzazi mwenzake Diamond Platnumz kuonekana kama hana imani na watoto anaowalea, na yeye Zari kuthibitisha kuwa ana uhakika asilimia zote 100 kuwa watoto wake wote wawili Nillan pamoja na Tiffah ni watoto halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kuweka wazi kuwa yeye tayari yuko tayari kwa vyovyote hata kupima DNA na watoto wake wawili na baba wa watoto hao. Iko taarifa ambako baada ya hayo yote kutoka kwa mwana mama Zari the Boss Lady, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi ameonyesha kuingilia kati sakata hili na kumjibu Zari moja kwa moja kufuatia kauli yake kuhusu watoto wake hao ambao alizaa nao Diamond Platnumz. Mimi ni sio mwingi wa maneno, mwanafamilia na mtazamaji wa Biomedia, nikusogezee kile ambacho Mange ameweza kumwambia Zari. Anasema, Zari, mbona kama una hofu? Diamond hakusema kuwa watoto ambao amezaa na Zari na wala hakumtaja mwanamke wa aina yeyote yule ambaye alizaa naye, ila alisema kuwa hana mashaka na watoto, ana mashaka na watoto anawalea kama wake wote. Kauli hii inathibitisha kuwa Diamond huwa ana wasaliti wenzie na wanawake wengine, ndo maana anakuwa na wasiwasi na hao wanawake, huenda naye walimsaliti kwa kulipiza kisasi. Kwa hiyo ni kama anajishuku fulani tu hivi, ila kwa hiki ambacho Zari anakionyesha ni kama kweli huenda kuna mtoto mmoja sio wa damu ya Diamond Platnumz katika wale wawili ambao amezaa na Diamond Platnumz, maana wanawake wana mambo sana. Wanawake wenzie ambao wamezaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz wao wapo kimya tu na hakuna aliyezungumza lolote, si Tanasha wala Hamisa, maana hao wote ndo wanawake ambao wameweza kupata watoto na Diamond Platnumz. Kwa nini yeye Zari awe wa kwanza kuongelea hili kuwa yupo tayari kupima DNA wakati hakutajwa yeye? Au ndo ile kauli ya kwamba ukweli huwa unauma? Ndo hiki kinachoonekana kwa mwanadada Zari. Bana aliweza kumaliza kwa kuandika hayo mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na swali hili ambalo linaendelea la Diamond Platnumz kutoa kauli ambayo imeonekana ni tata kwenye mitandao Ya kijamii. Mange bana ameingilia sakata hili moja kwa moja na kuweza kumwombea Zari asijishuku kwa sababu Diamond hakutaja mtu katika maneno yake aliyonukuliwa akizungumza. Nini maoni yako katika hili, mfuatiliaji wa Bio Media? Unaamini ni kweli huenda Zari anajishuku kwa maana kuna mtoto mmoja katika wale wawili, kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan si wa damu ya kwake Diamondplatnumz, au ni kwa nini Diamond aliongea hayo kuhusu watoto wake ambao anawalea? Hebu niandikie katika comment section kile ambacho unaamini wewe unayefuatilia Bio Media na uliyeweza kupata taarifa hii. Nikukumbushe kusubscribe mwanafamilia, tutapita na maoni yako next time, lakini pia endelea kumwambia mwingine na mwingine na mwingine atufuatilie na kutazama Bio Media kwa ajili ya kuhabarika na taarifa mbalimbali. Official Rose D together here next video kwa ajili ya kuangazia kile ambacho kimeweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii. Uwe na wakati mwema.